Na ndugu mtazamaji wa Bin Rajab TV, leo tena katika mfululizo wetu wa vipindi vile vya Ramadhani Karim tumetembelea katika soko la Darajani hapa na tumekutana wafanyabiashara mbalimbali, na hapa ninaye kakangu. Kaka, na nani?
Jina langu naitwa Fazil Mohamed Ali.
Ndio kaka, tunaomba utupe changamoto kabisa za soko. Changamoto gani mnakutana nazo za soko hapa, na utupe mfumuko wa bei, kwa sababu katika kipindi cha Ramadhani kuna kitu kinatokea, mfumuko wa bei. Sasa hebu tuelezee hili kaka.
Mfumuko wa bei ni ule ule, lakini isipokuwa changamoto tunazozipata sana hapa Darajani ni kwamba kama hivi tayari tutakata vibali kama kawaida, lakini ukiangalia ushakata kibali vile vile manispaa anakuja anatunyanyasa, wanachukua mzigo wetu, wanaochukua wanaopeleka ndani kama vile, wakishaupeleka ndani kama vile ile gharama ununue ule mzigo inakuwa ni tofauti. Tayari anakutoza gharama tofauti na ile.
Sasa kaka labda samani, labda hamna uongozi wa soko, labda malalamiko yenu mmepeleka sehemu kidogo.
Ewa la ndo sasa hivi tuna uongozi wa soko ndio tunaosikiliza sasa hivi, ndio tunasubiri, lakini utaratibu bado hatujapewa. Tumeambiwa tusubirie mpaka Ramadhani ngapi ya 10 kama hivyo ametuambia.
Mmeshapeleka malalamiko, ina maana.
Malalamiko kwa sababu mwisho jana ametufanyia hivyo hapa kwenye mihogo, amechukua yote, nini midafu yote amepakia. Yaani kwa ufupi ametuumiza sasa kiasi fulani, kwa sababu hata ile nini yetu kurudi, sisi wengine tukasamee, hatukwenda tena sasa kule.
Poleni sana. Sasa katika mfumuko wa bei kaka, unazungumzia vipi? Hebu nipe kabisa bei kabisa ya bidhaa hizi za futari hapa inaendaje?
Bidhaa za futari ni kweli bei kidogo ni hizo hizo, ni kubwa kidogo, na naweza kwambia si kubwa. Kwa sababu gani? Ndio Ramadhani. Shanifahamu, na tutafanyaje? Kwa maana hiyo, lakini ukiangalia mkulima vile vile anastahili, kwa sababu ni mkulima, ni vile vile anataka apewe matunzo naye. Kwa maana hiyo jinsi anavyovuna kule, anavyochukua nini mzigo wake, kwa hiyo kivyovyote naye anataka apate chochote. Kwa maana kwa kweli nini mfumuko wa bei ni kweli ni nini tu, ni mwafaka tu.
Na vipi kuhusu idadi ya wateja? Mna wateja wengi wa Ramadhani hii au
Wateja tunao si haba, hivyo hivyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa.
unaishauri vipi kaka serikali?
Mimi nashukuru serikali, yani iweze kutupangia sehemu ambayo kwa hii ni sehemu maalum hapa watu waweze kufanya kazi na wala siweze kunyanyaswa. Kwa sababu tukiweza kufanya kazi kama hivi ndo kama hivyo manispaa mshakata vibali kila kitu, unaweza kuingia ukachukua mzigo ukaondosha.
Lakini kaka, hili si eneo mahususi lilotengwa na serikali au?
Ni eneo sisi la metengwa na serikali. Na kwa nini kawa natufanyia hivi manispaa na wakati kwa tayari vibali tushakata?
Sasa si kuna sheria labda mlipewa za soko au
Na sheria zote walizotupa pia tunazitekeleza.
mnazifuata?
Tunazifanya, na vibali wakija tunaonesha na tuambia hata leo bwana si nini kuuza hapa. Tiende ndani ya gari, nifuateni makao makuu. Kwenda makao makuu naambiwa bwana tupeni pesa kiasi gani? Mzigo 100,000 utambua 200,000. Iko wapi?
Na labda kabla mvopeleka katika wasimamizi wa soko wakubwa, je, wanatoa kauli gani wao?
Wao mpaka sasa kauli hajatupa, wanatuambia mpaka kwa kikao kwanza ndio wafikiri wenyewe wapange, ndio baadaye tutatupa kauli. Ndio ametuambia tusubiri mpaka Ramadhani ya 10.
Na katika vikao vyao mnakuwa mnashirikishwa nini kama wafanyabiashara?
Amna, sisi tushirikishi hivyo katika kupanga kwa wao tushirikishi. Sio wanatushirikisha tayari washapanga, hapo ndo anatuita baadaye ndo anatueleza. Lakini wakati kwa kupanga wenyewe washapanga zamani.
Sawa kaka. Na swali lingine labda, nahisi baadhi ya bidhaa mnalangua labda kutoka shamba. Vipi bei za shamba labda ukitofautia na ikifika mjini hapa mnavyonunua shamba?
Ukiangalia ni bei ya shamba za kanunua rahisi, lakini sasa ule uchukuzi ukiangalia mpaka ukafika huku, ushanifahamu, inakuwa tayari sio rahisi tena. Kwa hiyo kivyovyote lazima nayo utengeza bei kidogo, angalau upate chochote, upate angalau pesa kula nawe kidogo.
Asante kwa ushirikiano wako, na nakuahidi swala hili limefika katika vyombo vya habari, basi litapata utatuzi.
Inshallah sisi tunaomba mujitahidi sana, sio mnakuja kama hivi mnatuchukulia alafu nini, mtuchukulie na tufanye nini, mfanye sheria muweze kutupelekesha na tuweze kupata na sie nafuu, kwa sababu ni tayari ukiangalia kwa upande fulani anaturudisha nyuma. Kwa sababu unaweka mzigo kama hivi tayari anakuja kuchukua siku kurudisha nyuma. Kwa hiyo kwa upande fulani turudisha nyuma. Kwa hiyo sisi tunaomba na nyinyi vile vile mkaze muweze nini kuitilia nguvu, na kweli serikali tayari mtu muone kibali mshamweka hapa tayari aweze kutulia na aweze kufanya biashara yake.
Asante kaka, nakuhakikishia kutoka Bin Rajab TV tutalitatua hili swala.
Shukrani, nami nashukuru kukutana nyinyi. Asante sana.
اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام. جميل المعاني بحلو الكلام، وكل الأماني ترد السلام. جميل المعاني بحلو الكلام، وكل الأماني ترد السلام. سهرت الليالي.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama kaka. Sasa sisi ni waandishi wa habari kutoka Bin Rajab TV. Tumetembelea katika soko la Darajani. Sasa tunataka tujue mambo mbalimbali kuhusiana na bei na mazao haya mbalimbali ambayo yanapatikana hususan katika Ramadhani hii. Sasa kaka, maswali kidogo, kwa sababu katika wafanyabiashara wachache tuliowahoji wanasema kwamba kuna changamoto kidogo ya soko imejitokeza baina ya manispaa na wafanyabiashara. La, una kitu chochote kuzungumzia kuhusu hili?
Hili mimi sijalipata.
Ulipata hili? Sawa. Sasa turudi kwenye huu mfumuko wa bei, labda katika bidhaa yako wewe ni vipi? Umejipanga vipi labda? Kuna malalamiko yoyote ya wafanyabiashara kuhusu mfumuko katika Ramadhani hii?
Hakuna malalamiko yote kutoka mfumuko wa bei. Najua bei ni ile ile ya hali ya kawaida.
Yaani bei ya kawaida, maana kwamba mwananchi wa hali ya chini anaweza akamudu bei hiyo.
Kamudu bei hiyo na watu wa chini, wa juu, wa kati.
Ndio.
Inategemea na anavyokula yeye. Wana kula wa 10,000 atakula 10,000, wa 5,000 ni 5,000, wa 2,000 na 2,000.
Ndio, labda swali lingine kaka, nadhani hii biashara au mazao hayo labda unalangua au sijui kwamba shamba gani unatoa. Je, wewe vipi kuhusu bei unayokutana nayo kule shamba kabla ya kufika hapa mjini labda?
Kui shamba nachukua sokoni Shimoni.
Sokoni Shimoni. Vipi nayo bei ya huko labda na ya kawaida?
Bei ya huko ya kugombaniana, kila mmoja anataka yeye apate yeye akauze yeye. Kwa hivyo inategemea na mfuko wako wewe na kujikazana mdomo wako tia tia kwa nini adisha le dude.
Ndio. Sasa kaka, nikuulize zaidi sana kuhusu haya mazao tuseme au tuseme maboga haya. Je, ya mwisho ikamalizika kwamba wakapata wananchi bidhaa hii au kuna uhaba mbele utatokea?
Hilo Allahu aalam, sitokwambia kwa kuna uhaba yatatokea kwa sababu mimi siendi shamba. Mimi napokea hapa hapa mjini. Sasa sijui wingi wa shamba au uhaba wa shamba ulivyo.
Sawa, asante kwa ushirikiano wako kaka.
Karibuni.
Naam, ndugu mtazamaji wa Bin Rajab TV, katika mfululizo ule tuliokueleza pale kwamba tunaendelea katika kuongea na wafanyabiashara katika soko hili la Darajani, tumekutana mfanyabiashara mmoja atajitambulisha hapa jina lake. Kaka, nani unaitwa?
Mimi naitwa Zaharani Shah Hamis.
Ndio, Zaharani. Hebu tupe muktasari wa biashara yako hii hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuhusu bei, hebu tupe bei inaenda hivi.
Kwa bei ya kitunguu kwa mwezi wa Ramadhani mtukufu wa Ramadhani huo biashara ya kitunguu imeshuka bei kidogo.
Mnakuwa mnauza kwa kilo au mnauza kwa
Tunauza kwa kilo, tunauza mafungu.
kilo, labda inaweza kafika shilingi ngapi?
Kilo sasa hivi 1500, 1800, wakati mwanzo kilo ilikuwa 2000, 2500.
Kwa mantiki hiyo kwamba mwananchi wa hali ya chini anaweza akamudu bei hiyo.
Kwa wastani mwananchi wa chini anamudu kwa sababu tunauza kwa kilo, tunauza na mafungu. Kwa maana akikosa kilo 1800 anachukua mafungu 500.
Hebu tupe kaka changamoto katika soko, changamoto gani mnapata kama wafanyabiashara?
Tunashukuru Mungu, changamoto zipo za wastani. Binadamu wote lazima akose kuwa changamoto, kuzipata changamoto. Changamoto zipo lakini za wastani tu.
Labda unaona katika mapato kipindi cha Ramadhani na nje ya Ramadhani mapato yanakuwaje? Ni tofauti au kwamba yanazidi?
Mapato sasa hivi yanalingana.
Yanalingana?
Yanalingana tofauti pale mwanzo na sasa hivi sasa sawa tu. Sababu kucheki sasa hivi biashara imekuwa ngumu na wananchi sasa hivi mtu ana meki zile pesa akapata nguo nne nne kwa watoto wake, kwa maana kutumia hapa kununua vitu kwa wingi inakuwa vigumu. Alafu wateja wengi tunawakosa kama wale wateja wa pilau, biriani, tunawakosa kuchukua kilo nyingi nyingi kama kilo 20, kilo 15 tuwapate wale.
Labda mnawakosa kwa sababu gani labda?
Kwa sababu mwezi mtukufu Ramadhani, watu sasa hivi hawali mchana sasa hivi.
Watu hawali mchana. Asante kaka kwa ushirikiano wako.
Nashukuru.
على سفوري على سفوري وبصل.
Naam, watazamaji wa Bin Rajab TV, leo tena tupo moja kwa moja katika mfululizo wetu ule wa vipindi vinavyoendelea vya Ramadhani Karim. Leo tena tumetembelea katika soko hili la Darajani hapa na tupo katika soko la nyama hapa, mabucha haya. Tupo na kaka yetu hapa kidogo. Kaka, unaitwa nani kidogo tafadhali?
Naitwa Rajab Hamis Muhammad.
Hebu tupe hali halisi ya bei kabisa ya nyama hapa katika soko hili, hususan muda huu wa Ramadhani.
Hali halisi mpaka sasa hivi ziko bei zile zile, bado hazijapanda.
Labda kwa kilo shilingi ngapi labda?
Kilo steki 10,000, ukichanganya hiyo steki na mfupa inakuwa shilingi 8,000, mfupa peke yake 6,000.
Na kwa biashara yenu kama mnavyoona katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine ya kawaida, je, vipi? Ni kawaida au katika mapato
Mpaka sasa hivi ipo vile vile kama kawaida, bado haijachange.
haija change?
Ila naamini baadaye inaweza ikachange.
Changamoto gani mnazopata katika soko?
Changamoto tunazopata ndo hizo hizo za kawaida, mara hasara. Si unajua kwenye ng'ombe sisi tunazidishiwa kipindi kama hichi, lakini sasa sie kuwaforce wateja kuwazidishia kwa sasa hivi watalalamika. Kwa hiyo sisi tunatega kidogo pale karibu na sikukuu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mwisho wa Ramadhani ndio mnakuwa mnapata wateja wengi.
Mwisho wa Ramadhani ndo tunapiga bao, lakini sasa hivi kidogo inakuwa bado biashara ngumu.
Asante kaka kwa ushirikiano wako.
Hamna noma.
Mtazamaji wa Bin Rajab TV, bado tupo katika soko hili la Darajani hapa na tupo na mfanyabiashara mmoja hapo, atajitambulisha jina lake. Nani kaka?
Bwana Seif Mwalimu Seif.
Na Seif Mwalimu Seif, hebu tupe muktasari wa bei za iftari hapa, kama unavyouza viazi na vitu vingine, hebu tupe muktasari wa bei.
Ni rahisi sana tu, rahisi sana tu kwa kweli.
Yaani rahisi kwamba inaweza akamudu ule mwananchi wa hali ya chini,
Hata mlala hoi wa mwisho kabisa na mudu
akamudu bei. Hebu kaka, hebu tupe changamoto za soko.
sana.
Changamoto gani mnapata katika soko hili?
Changamoto kwa kweli lazima zinajitokeza ndogo ndogo, lakini ni tunaweza kukabiliana nazo.
Kama zipi labda watazamaji wangependa kuzifahamu?
Tujalie usafi, tujalie mambo ya mambo, changamoto za kazi unazijua, lazima hapawezi kuwa na mazuri matupu tu, lazima na mabaya kidogo yanajitokeza, lakini pia tunaenda vizuri, si haba
Sasa katika swala la usafi mmechukua hatua gani labda katika usafi wa soko?
pambana nalo, na vile vile mkuu wa soko anajitahidi sana kwa kweli, lazima tumpe sifa zake.
Sawa, hebu tupe bei zako kidogo hapa, muktasari wa bei zako hapa. Kama viazi.
Nyanya tungule 1500 500 kwa paketi ile,
Naona kama kuna ndimu pale. Na sasa hizi tungule unakuwa unapima kwa kilo au kwa kilo shilingi ngapi?
kilo kwa fungu ipo kilo 1500, tungule fungu 1000 lipo 500.
Ndio, sasa kwa wale wafanyabiashara labda wanataka chumo zaidi katika huu mwezi wa Ramadhani, ungewapa wito gani au ushauri gani wewe kama mfanyabiashara?
Kubwa tuuze bei kidogo za kuwapata nafuu, hata maskini ya Mungu aweze kula.
Asante kwa ushirikiano wako. Na ndugu mtazamaji wa Bin Rajab TV, bado tupo katika soko la Darajani hii na tumekutana na mnunuzi mmoja hapo hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dada, jina lako nani?
Jina langu Fatma.
Hebu tupe bei unazopata katika soko hili, kukutana nazo vipi na mudu maisha ya watu wa kawaida au
Hazimudu, maana kutokana wengine hali zao ngumu, vitu kila Ramadhani wako wanapandisha. Ushanielewa eh? Kwa hivyo wengine uwezo wa kununua nao, wengine uwezo hawana kununua, hali zao ngumu. Lakini kila akiona kila Ramadhani ndio uchumi wao, kila siku wanapandisha vitu.
sasa labda tumechukua maoni mbalimbali ya wafanyabiashara, wanakana hili swala, wanasema kwamba bei zipo za kawaida. Je, wewe tuseme ni uongo wao au vipi?
Uongo hamna kawaida, wanapandisha. Kama ndizi mbichi hainunuliki, ndizi mbivu hainunuliki. Hiyo ndo habari.
Sasa dada, unatoa wito gani kwa wafanyabiashara labda katika mambo hayo ya bei?
Punguze kutokana na hali zao, wengine ngumu, hawana uwezo wa kununua hivyo, unatamani lakini uwezo huna.
Asante dada kwa ushirikiano wako.
Asante.
Naam kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hii ni Bin Rajab TV na inatoa vipindi maalum kuhusu Ramadhani na hususan leo imetembelea katika soko la Darajani hii. Inataka ichukue changamoto mbalimbali katika Ramadhani, hususan bei katika mwezi huu wa Ramadhani. Maana kuna baadhi ya wafanyabiashara huwa wanapandisha bei. Sasa wewe kwa maoni yako unaonaje katika mambo ya bei katika soko hili?
Katika soko hili bei kweli zimepanda, baadhi ya vitu vimepanda, baadhi ya vitu viko vile vile, lakini baadhi ya vitu kama alivyozungumza dada wetu mle wa mwanzo pale kwamba ndizi hazigusiki, nazi hazigusiki, vile vitu muhimu hakika vimepanda bei, kusema la haki.
Sasa hapa kuna changamoto zinazotokea katika soko, labda swala la usafi. Labda nikuulize swali moja kabla ya kuendelea. Ni mhusika wa soko au mfanyabiashara au ya?
Mimi mwenyewe mimi najishughulisha na biashara vidogo dogo kama hivyo unavyoona hapo katika kimeza changu hicho.
Ndio, sasa kama labda changamoto gani unazikutana kama wewe mfanyabiashara mdogo wa bidhaa kama hizi?
Ni kwamba na sisi tunaofanya biashara kama hizi ndogo ndogo watu waone, kwa sababu ndo hatuna uwezo wa kufanya hiyo biashara yenyewe.
Sasa ushuru labda umeulipa, na hisi lazima kutakuwa na ushuru wa soko.
Ushuru wa soko inategemea, unaweza ukapewa risti hapo kama 500, inategemea kitu ambayo ile biashara yako ulivyo nayo.
Sasa huu ushuru vipi, una umudu wewe kama mfanyabiashara mdogo au?
Nitamudu hivyo kitabu tabu, ikiwezekana tabidi ni mudu, kwa sababu kama sikumudu tena ndo siweza kuendelea kufanya ile biashara.
Haya, asante kaka. Hebu naomba kwa kumalizia uwape ushauri wafanyabiashara wengine hususan katika soko hili na masoko ya nje na hapa Zanzibar katika masuala haya ya upandishaji bei. Hebu wape wito kidogo.
Ya biashara watu hurumie na sisi watu wadogo wadogo ambao wasitake mafaida makubwa zaidi, wafanye alau faida kujua kukidhi mahitaji na wale wadogo wadogo wakiwahurumia.
Na mtazamaji wa Bin Rajab TV, tunaendelea tena na mfululizo hapa, tupo katika daraja soko la Darajani hapa na tumekutana na mfanyabiashara mwingine wa nyama hapa, angejitambulisha kwanza.
Omar Nyama. Omar Nyama naitwa. Omar Nyama.
Jina Omar Nyama. Hebu tupe mambo hususan yanayotokea hapa, hususan mambo ya bei labda katika mwezi huu wa Ramadhani.
Mambo ya bei katika soko hili mwezi wa Ramadhani, kilo nyama 10,000, mfupa 5,000.
Wito wako kwa serikali kwa ujumla?
Serikali, wito wangu kwa serikali, serikali wapunguze mambo ya mashuru, maduka hapa nini, wapunguze punguze, maana ushuru mkubwa umepanda, mashuru mwingi tunao makodi.
Kwa hiyo labda kwenye swala la ushuru, kwamba ushuru kwamba mnaopata ni zaidi, yani kwamba ni haipitili kiwango chenu cha biashara.
Ndio, kizi kiwango cha biashara tufanye nafuu kidogo na sisi tuanze tuweze kwenda maisha punguze punguze fresh.
Asante kwa ushirikiano wako.
Inshallah, na nakushukuru pia.
Na ndugu mtazamaji wa Bin Rajab TV, bado tupo katika soko la Darajani hapa na tumekutana na mnunuzi mwingine, dadangu hapa, atajitambulisha kwa jina. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Na sasa Fatuma, tuna mawili matatu ya kuongea kuhusu hususani katika mwezi huu wa Ramadhani. Hebu tupo katika mambo ya bei, labda unaona mfuko una futari nani? Hebu tupe mambo ya bei. Je, bei inatosheleza au kwamba bei kwamba inakuwa ni kikwazo?
Bei unajua kwa siku zote kwa kawaida Ramadhani lazima vitu vinapanda bei. Kwa hiyo bei imepanda kwa kweli.
Bei imepanda. Sasa labda ushauri wako nini labda kwa serikali au wasimamizi wenyewe wa soko labda?
Watusaidie kwa kweli, watupunguzie bei, maana hiyo chana ya ndizi tulikuwa tunanunua shilingi 3000, sasa hivi tunanunua 10,000. Kwa hiyo yani watusaidie, bei ipungue kidogo.
Pole sana dada. Sasa kingine labda swali lingine katika swala hili, wewe masuala ya kununua haya futari na nini. Je, Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii labda unaonaje tofauti ya bei?
Kwa kweli bei hamna tofauti. Mimi naona sasa hivi ndio imezidi, na usitoshe hali ya maisha sasa hivi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi hali imezidi kuwa ngumu zaidi.
Huyo dada unataka kuniambia labda ile tofauti na zamani, sasa hivi futari wengi labda wanatumia wali tofauti na miogo, kwamba watu wanashindwa kumudu bei ya miogo.
Kweli sasa hivi tunafutari wali tu sasa hivi. Muhogo upati wala ushikiki.
Asante dada kwa ushirikiano wako.
Haya, asante.
Haya. Na mtazamaji wa Bin Rajab TV, baada ya mfululizo wa kufanya ziara na katika soko la Darajani kuona muktasari wa bei mbalimbali za mazao pale na futari hususan katika kipindi cha Ramadhani. Na leo hii safari hii inaendelea kwa mkurugenzi wa manispaa ya Unguja. Kuna meli matatu tunataka tuongee naye kuhusiana na soko hili la Darajani hapa.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا علي بن أبي طالب، منكم مصدر المواهب، يا ترى هل عرى لي حاجب عندكم.
Alliance for Journalism and Mass Media ipo Kilimani Zanzibar. Tuna machache kidogo ya kukuhoji kama mkurugenzi wa manispaa ya mjini Unguja. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako tafadhali.
Sawa.
Na masuala yetu zaidi yaliyotuleta hapa, tumefanya mahojiano mafupi na wafanyabiashara wa soko la Darajani bidhaa mbalimbali, na kuna mawili matatu tuliongea nayo.
Ndio.
Sasa katika kusawazisha au kuweka sawa, kwa sababu kama sisi chombo cha habari kazi yetu ni kuwafahamisha watu, kuwapa habari na vilevile kusawazisha baadhi ya mambo katika jamii. Sasa tumetumia mwanya huu au nafasi hii baada ya kupata malalamiko na mambo mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara wa soko la Darajani.
Sasa.
Tumeona tuchukue nafasi hii adhimu, tukutembelee katika ofisi yako hii, utupe labda masharti au mlolongo mzima wa Katika manispaa yako hususan katika masoko, kuna masharti gani kwa wafanyabiashara katika kufanya labda permit kutoa na ushuru, labda ungetuelezea hapa.
Kwanza nishukuru kwamba ulianzia huko alafu umekuja huku ili kupata kulinganisha, lakini umezungumzia kama umepata malalamiko.
Ndio.
Sasa sijajua hayo malalamiko yepi. Baada ya kujua hayo malalamiko ndo naweza nikajua sasa nitoe ufafanuzi wa hayo.
Malalamiko tuliyopata kwa wafanyabiashara baada ya kufanya nao mahojiano kama waandishi wa habari wa Bin Rajab TV, malalamiko yao hasa wanayatoa kwamba wanachukuliwa mizigo yao pale sokoni, kwamba wanakuja watu wa manispaa wanachukua mizigo
Wanachukua mizigo wapi?
pale sokoni, yani mizigo yao kwamba wanafanyia biashara ikiwemo biashara zao maeneo ya Darajani sokoni.
Maeneo gani? Eneo la Darajani ni kubwa na eneo la Darajani lina mipaka yake. Kuna watu wana utaratibu waliopangiwa kufanya biashara kwa mujibu wa sheria, na kuna wengine ukiona kachukuliwa, ina maana yake huyo hakufuata utaratibu ambao unaotakiwa.
Ndio. Ndio.
Mfanyabiashara wa Darajani, wale wote ambao wana milango ya biashara, wana au hana mlango lakini ana nafasi, amepewa space ya kufanyia biashara, hawezi akachukuliwa mzigo wake.
Ndio. Ndio.
Watu wanaochukuliwa mizigo yao wale ambao wanauza biashara ovyo kinyume cha utaratibu.
Ndio.
Na sisi kwanza kama serikali tunawaheshimu sana wale wenye wafanyabiashara wenye milango yao ambao wanakata leseni na wanalipa kodi serikalini.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna watu ambao wao wanakwepa ulipaji wa kodi, wanafanya biashara katika mazingira yasiyostahiki, wanaziba nafasi za biashara wale ambao wanalipa kodi.
Ndio.
Hao ndio tunawazuia sisi wasifanye biashara, na hao hatuwapi vibali, na hatuwapi vibali kwa sababu hawana sehemu ya kufanya biashara, na tumewatengea eneo maalum kwa wale ambao wanaotaka kufanya biashara bila utaratibu, ambao hawana leseni wala hawana mlango, waende eneo la Saateni tunaloita kipinda mgongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huko hutochukuliwa mzigo wako.
Ndio.
Ukiona mtu anachukuliwa mzigo wake, basi kaweka biashara ovyo, kaweka biashara barabarani, kaweka biashara ambao mwenzie kwenye mlango wake pana biashara kinyume cha utaratibu.
Ndio.
Hiyo ndio sababu.
Sasa ndugu mheshimiwa, labda swali lingine hususan katika hiki kipindi cha mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu, labda kama manispaa mmejipanga vipi katika masuala ya usafi pale? Au labda niulize swali lingine, ni majukumu yapi ya soko, kwamba ni wafanyabiashara wenyewe wanahusika na masoko pale, au nyinyi kwamba mna watu wenu wa manispaa ambao wanahusika katika soko pale kufanya usafi ili mradi kuepuka tatizo hili?
Kwanza usafi hauna swala la wakati wa kipindupindu au sio wa kipindupindu. Swala la usafi ni swala la siku zote.
Ndio, hilo
Anatakiwa binadamu atakuwa afanye usafi wakati wote bila ya kujali kipindupindu. Ila inapotokezea tu inaonekana kuna watu sasa wamevunja taratibu, inabidi sasa muongeze juhudi za ziada ili kuhakikisha usafi unaongezeka.
ndio.
Na swala la usafi sio la manispaa peke yake, ni la mashirikiano kati ya wananchi kwa ujumla. Wafanyabiashara wana sehemu yao, wananchi wana sehemu yao, kwa sababu wewe kama manispaa unaposafisha alafu mwananchi anachafua bila kuzingatia hayo utunzaji wa mazingira, huwezi ukasema kwamba ni manispaa peke yao.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe una obligation ya kuhakikisha usafi unatunzwa au unadhibitiwa katika mji.
Ndio. Sawa sawa. Labda kama manispaa kuna adhabu gani labda mnatoa kwa mfano inatokea mtu katika soko, mfanya biashara au mnunuzi wa bidhaa anachafua mazingira ya soko, kuna hatua gani za kisheria labda?
Sisi kwanza pana wakuu wa masoko.
Ndio.
Wakuu wa masoko wanatakiwa wawe wasimamizi katika utunzaji wa mazingira ndani ya masoko. Wanahakikisha ada zinachukuliwa kwa utaratibu. Sasa hatua za awali, kwanza mtu unataka umuelimishe ili afahamu kwamba hili unalofanya kosa na ujirekebishe. Hatua zinazofuata zingine, ikiwa mtu sana anashindwa kutekeleza hayo, sasa hatua zinazofuata ziko adhabu za hapo na papo, unamchukua, unamleta hapa, unampiga fine. Lakini na vile vile unaweza ukamfungia sasa asifanye biashara pindipo ikiona ule utunzaji wa mazingira hayafuati inavyotakiwa.
Labda watazamaji labda wanataka kuelewa labda kwa faini inaweza ikaanzia shilingi ngapi labda angalau.
Faini inaanzia 50, 30, inategemea na kosa, mpaka 100,000, na wakati mwingine hata na kifungo inakwenda. Na hasa swala la utunzaji wa mazingira inaanzia 50 kuendelea juu.
Ndio.
Na kifungo kisichopungua miezi 6.
Ndio. Na labda kwa takwimu labda ambao watu waliovunja sheria hizi ni watu wangapi labda?
Lakini utunzaji wa mazingira una aspect nyingi. Kwanza utunzaji wa mazingira uko katika bustani, utunzaji wa mazingira watu kukojoa ovyo, utunzaji wa mazingira uko katika masoko.
Ndio.
Sasa tunaposema utunzaji wa mazingira na takwimu, sasa hapo unanipa kazi ya ziada kwa sababu sina takwimu sahihi sasa hivi hapa ya kujua ni wangapi, lakini ni wengi tu.
Sawa.
Katika kipindi cha nyuma hapo kulikuwa na watu wanakojoa kojoa ovyo sana katika maeneo yasiyofaa, tuliwakamata kamata sana tukawaleta mahakamani hapa. Hawapungui watu 20 mpaka 30 waliletwa mahakamani na wakapata adhabu mbalimbali.
Ndio.
Wengine ambao walikuwa wanavuka katika maeneo ya garden ambao tumesema eneo hili usipite, anapita kukanyaga bustani kuharibu, vile vile tumewachukulia hatua. Kidogo nimeona watu wameanza kuelimika kwa kiasi fulani, na sasa hivi wanaacha, kwa sababu mtu akija hapa tunampiga fine ambayo siku nyingine hakuitegemea. Sasa akiona ile adhabu akaenda kwa wenziwe kuzungumza, inakuwa ni sehemu ya somo vile vile kwa baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo kidogo imesaidia. Sasa
Sasa kama manispaa labda ya mji mmechukua hatua au mnatoa wito gani labda kwa wananchi wakiona wafanyabiashara?
kwanza tuna hatua ya awali, watu wanatakiwa wafuate utaratibu, na ukifuata utaratibu hutoadhibiwa, na ukivunja utaratibu basi adhabu utazipata, kwa sababu tuna wasimamizi ambao wanasimamia hizo taratibu na wengi wao wanafahamu, lakini tuna tabia ya ukaidi. Lakini la pili, basi tushirikiane katika kufanya haya, kwa sababu wenzetu au katika nchi yote ile duniani zina utaratibu wa utunzaji wa mazingira na wanafahamu na wanajielewa, na sisi tunatakiwa tubadilike sasa, tuachane na hayo ambayo watu wanayofanya, tubadilike. Unapokuwa na taka basi ujue, bahati nzuri tumejitahidi sasa hivi kusambaza ma dustbin, mtu atupe taka katika dustbin, lakini kama kutupa kwenye dustbin maeneo ya majaa ambayo tunatupa tembea, especially time za usiku, kuhakikisha watu ambao wanafanya biashara ambao hawana vibali, hao tutawakamata na tutawachukulia hatua.
Labda
Wizara yetu kwa kushirikiana na manispaa pamoja na Wizara ya Afya ishatoa tangazo rasmi kwamba mfanyabiashara yoyote yule wa vyakula sasa hivi hatakiwi afanye biashara popote, na afanye biashara katika maeneo yaliyopangwa ambaye amepata kibali kwa mwongozo. Nchi yoyote ile, baraza lolote ile, serikali yoyote ile ina sheria na ina kanuni, na wananchi wanatakiwa wazifuate hizo sheria na kanuni ili mji wetu katika mazingira mazuri na salama. Na tujitahidi kuhakikisha tunafuata hizo taratibu na sheria ili tuhakikishe tunakwenda katika mazingira mazuri yanayokubalika kwa mujibu wa utaratibu. Kama hayo hayatofanyika, basi kila siku tutakuwa na migogoro haitomalizika. Kila siku tutasema mimi ninafukuzwa, mimi kila siku vitu vyangu vinachukuliwa. Na kwa nini vichukuliwe wenzio wengine wasichukuliwe? Ina maana ukiwa wewe unachukuliwa mwenzio hakuchukuliwa, wewe umekwenda kinyume cha utaratibu. Tujitahidi kufuata utaratibu ili maslahi ya nchi na maslahi ya wananchi yaende vizuri.
asante ndugu mkurugenzi.
Asante.
Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wako ule wa vipindi vya Ramadhani, baada ya kufanya mahojiano machache na wafanyabiashara wa soko la Darajani, na leo hii tumechukua fursa adhimu kuja kwa mkurugenzi wa manispaa ya mjini Unguja hapa, na tumeongea naye mawili machache takriban aliyotuambia. Na Bin Rajab TV inakutakia Ramadhani karimu. Mimi Mohamed Rajab kutoka Bin Rajab TV. Asante.
Vanuwedeje idukusha unjia ngawe mndwajina hata ubajilia nambie nekatikosa nitaeswama nekaza siri nambie utinivishie.
Silazimishiwa nifanye chelebea lole heajanike mndu mzima wetinde wa kusudiwa hesa